Hello everyone, my name is Titus and this is the first episode of Java Programming Language. Katika episode hii ya kwanza nitaenda kuelekeza jinsi ya kudownload na kuinstall Eclipse katika mashine yako. Cha kufanya, ingia katika web address hii ambayo naionyesha hapa. Ukishafungua web address hii moja kwa moja itakupeleka kwenye web page ya Eclipse na utaona option mbalimbali ambazo zinatofautiana kutokana na version ya Windows, lakini pamoja na aina ya development unataka kufanya kwa kutumia Eclipse IDE. Sasa IDE, version ya IDE ambayo tutaenda kuitumia ni Standard Edition ambayo ni option namba 1 kabisa. Ina takriban MB 200. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya ni kudownload kutokana na version ya Windows unayotumia. Kama unatumia 64 bit ama 32 bit, basi utafata linki na utaweza kudownload. Ukisha download, fata instruction za jinsi ya kuinstall. Utapata installation wizard, ni rahisi kabisa. Baada ya kumaliza installation, installation folder lina mafaili kama unavyoona hapa. Utafungua software yako. Naam, ikishafunguka kwa mara ya kwanza itaku prompt kwa ajili ya kuingiza workspace. Hii workspace ni location ambayo kwenye kompyuta yako ambayo Eclipse inaitumia kwa ajili ya kuhifadhia mafaili na resources mbalimbali ambazo utakuwa unazitumia kipindi unachofanya programming. Sasa hapa unaweza ukaandika location yoyote. Mimi nimeamua kutumia C, lakini vile vile mfano unaweza ukatumia labda D, hard disk D, ukaandika workspace kisha unabonyeza OK. Yeah, Eclipse IDE kwa mara ya kwanza itakufungulia welcome screen kama jinsi unavyoona hapa. Hapa utabonyeza workbench, kisha Eclipse IDE itakuwa imefunguka na itakuwa tayari kwa ajili ya wewe kuanza kufanya settings zitakazokuandaa kwa ajili ya kufanya development au kwa ajili ya kuanza kuandika kodi zako. Dakika zinaisha za video hii, lakini nadhani tumalizie kwa kufanya settings za kawaida kabisa ambazo zitakurahisishia kufanya code editing. Unaweza ukafunga hizi bar ambazo zinaonekana huku, hizi ukazi close. Hii ni muhimu, kwa hiyo I recommend you to leave it. So baada ya hapo, njoo kwenye window, ingia kwenye preference, njoo kwenye Java, nenda kwenye editor, click editor. Ukisha click editor, upande wako wa kulia utaona sehemu hii imeandikwa text editors, utaibonyeza. Ukibonyeza, njoo hapa pembeni patakuwa na font, colors and fonts, bonyeza. Ukibonyeza hapo, double click hii hapa text font. Ukidouble click hapa, nimekuleta kwa ajili ya ku maximize size, kwa sababu by default Eclipse inakuwa na maandishi vidogo vidogo sana. Kwa hiyo unaweza ukaweka hata 12 au unaweza ukaweka 13. Mimi mara nyingi huwa natumia 13. Baada ya kuweka 13, ukiamua unaweza ukabadilisha font na nini, lakini ninakushauri kuacha tu kama jinsi ilivyo, weka okay. Unaweza uka apply then ukaweka okay. Huo hapa tayari Eclipse IDE yetu iko tayari kwa ajili ya kufanyia development. Basi kwa episode hii nitaishia hapa, tutaendelea katika episode ijayo.